Bara.
Wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kampuni ya simu ya Vodacom imesema haitavunja mkataba wa kuidhamini ligi hiyo, badala yake wanafikiria kuongeza mkataba mpya baada ya mkataba wa sasa kufikia tamati mwaka huu. Vodacom imesema kwa sasa wanachofikiria ni kuongeza fungu la udhamini, kwani timu zimeongezeka kutoka 14 hadi 16 kutoka bilioni 1.2 mwaka 2012. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Kwenye mahojiano maalum na mkurugenzi mtendaji wa Vodacom Rene Meza, anasema ligi ya Tanzania ni bidhaa yao, hivyo hawafikirii kuiacha. Anasema kilichopo mbele yao ni kuboresha maslahi ya vilabu kutoka milioni 78 kwa mwaka, na tayari mchakato wa kusaini mkataba mpya umeanza.
Property that we have leveraged quite a lot for better.
Ligi Kuu ni bidhaa yetu, tumefanikiwa sana. Kwanza, mzuka wa Tanzania kwenye kupenda mpira. Pili, tumeanza mchakato wa kurenew mkataba na utakamilika miezi michache ijayo. Ligi Kuu ni sehemu ambayo inatuwezesha kufika mbali zaidi na kuweza kuwafikia Watanzania milioni 45 kwa pamoja.
Across 45 million people who are very passionate about football in this country.
Huu ni mwaka wa 8 Vodacom inadhamini Ligi Kuu Bara. Changamoto kubwa inayokabili udhamini huo ni uwepo wa kipengele cha exclusivity, yaani upekee, kipengele ambacho kinazuia makampuni mengine ya simu kudhamini timu yoyote ya ligi kuu. Kipengele hicho kilikuwa gumzo mwaka 2012 baada ya klabu ya African Lyon kupata udhamini wa kampuni ya Zantel, lakini hawakuruhusiwa kumtumia mdhamini huyo. Endapo Vodacom itaongeza udhamini wa ligi kuu, jibu ni kwamba sio tu vilabu vitanufaika, pia shirikisho la soka TFF ambalo hupata asilimia 10 ya udhamini. Hivyo basi ongezeko hilo litapunguza vita ya rais wa TFF Jamal Malinzi kutaka kukata fedha za vilabu. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.